Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia leo hii tumepata ushindi wa point 3. Kwa point 3 muhimu sana ambazo alikuwa anatuendelea kutuweka vizuri. Kumbuka Singida Fountain Gate amekuwa mara kadhaa akipata ushindi mbele yetu, but tunaendelea kuonyesha kwamba ni bora kufanya usajili kwa bora zaidi. Kwa hiyo leo hii ushindi ni ushindi mnono, tunafurahia na tunaendelea kupambana pambana kwenye mbio za ubingwa.
Mashabiki wanasema kwamba mchezo kwa mchezo bora kama mechi ya Simba, kwa maana Azam hakuonyesha kiwango bora kama kile kiwango ambacho onyesha dhidi ya Simba, licha kwamba imepata matokeo ya ushindi. Kiwango cha timu yako leo umekiona vipi?
Kiwango kikiwa bora sana. Sema ambacho kinatokea ni kwamba sisi kama Azam FC tunakamiwa. Timu zilizokuwa nyingi unaona zinavyocheza na Azam FC wanajaribu kuonyesha walau wachezaji wanapambana kujaribu kuonyesha uwezo wao ili waje wasajiliwe kwenye klabu iliyokuwa bora zaidi. Kumbuka Azam FC ndio timu inaolipa mishahara bora zaidi, wachezaji wanaishi katika hostel vizuri, wanaishi, wana training pitch, wana uwanja uliokuwa bora zaidi. Kwa hiyo mchezaji anapokutana na Azam Sports Club wanakuwa wanapambana kuonyesha nini? Kuonyesha kipaji. Unaona last game tulicheza hapa CCM Kirumba dhidi ya Simba, unaona Simba walivyojitutumua kuhakikisha wanaonyesha kwamba wana uwezo, lakini hawakuwa hawezi kuweza kucompete na sisi, walibahatika kupata sare. Hivyo ni timu zinatukamia, ni timu zinatukamia in short.
Pengine nikuulize, wewe kama shabiki wa Azam FC unasafiri unafata, lakini kuna wakati ambapo Azam unapitia nyakati ngumu sana, hususan alama tatu imekuwa ni ngumu sana kupata kwa nyakati hizi. Leo umepata alama tatu, unajisikiaje na faraja kiasi gani ukiwa unarejea Dar es Salaam?
Najisikia furaha kabisa kwa sababu najisikia furaha, moyo wangu unasuzika kwa sababu ukiangalia game za away, nimesafiri kuelekea Tabora kwa gharama, kuelekea Mbeya, tufanikiwa kupata point 3, zaidi tumepata point moja moja. Kwa hiyo once tunapata point 3 hivi tena dhidi ya timu ambayo ina ushindani mkubwa Singida Fountain Gate, ni furaha isiyokuwa na kifani. Kwa hiyo tunafurahi sana kupata point 3.
Pengine kama shabiki kuna support yote ambayo unaipata kwa uongozi, hizi safari ambazo unazifanya ni safari ambazo unazifanya binafsi ama pengine uongozi wanauona ushabiki wako kindakindaki wa Azam na kwa kushika mkono?
Mimi kama shabiki najitolea, na sio mimi peke yangu, tupo mashabiki wengi ambao tunaisupport Azam FC kwa sababu tunaipenda, ni moyo wetu, tunajitoa kwa moyo kwa sababu tunaipenda timu yetu. Kwa hiyo ni gharama zetu ambazo tunatumia gharama zetu. Sema kile ambacho kinatubaki na favor ni kwamba once umefika somewhere, umefika mkoani sehemu, unapata support kutoka kwa watu wakazi wa maeneo hayo, kwa maana unafanya matangazo, unafanya nini, kwa hiyo unatumia gharama zako, hakuna support inayopatikana kutoka kwa club. Zaidi club inakuwa inakutambua, kwa maana unakuwa unapewa, inakupa uaminifu katika jamii, kwa maana once club itakapokuwa inafanya jambo lake na ikakuita, ni kwamba inakutangaza, inakupa nafasi ya kuonekana kwenye jamii na kukupa hali fulani ya trust katika jamii. Kwa hiyo hicho ndio tunachopata katika vilabu vyetu, but sisi tunatumia gharama zetu kuweza kusupport. Ni mahaba, kuonyesha mahaba, kusafiri, kusupport hivyo.
Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Azam.
Na
Umeshapata nafasi ya kukutana na viongozi wa Azam kina Popat pengine na viongozi wengine katika kikosi cha Azam FC, na wanasema nini?
yes, huwa wana appreciate kazi zinazofanya, wana appreciate na hivyo maisha yanaenda. Kwa hiyo tunapambana, tunapambania klabu yetu, klabu pendwa. Kwa hiyo ni mahaba, sisi machizi soka, wapenzi wa Azam FC, tunakuwa tunapambana kuhakikisha tunasongesha mbele klabu yetu.
Swali la uchokozi Azam FC imekuja 2007, tayari ulikuwa ushazaliwa na yawezekana ulikuwa ushajua kushabikia mpira.
Yes.
Kabla ya Azam ulikuwa unashabikia timu gani Tanzania?
Hilo swali nimekuwa nikiulizwa sana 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 sana, ni kwamba before Azam FC mimi ni designer, mimi ni mbunifu. That's why unaona appearance, my appearance inaonyesha kwamba mimi ni mbunifu wa mavazi. Kwa hiyo before Azam FC mimi nilikuwa na deal na ubunifu wa mavazi, sikuwa mpenzi wa mpira. So once club ya Azam ilivyoenda, kadri inavyoenda na perform, nikajikuta naingia kwenye mpira. Leo hii ni shabiki mkubwa wa Azam FC.
Au kuwa shabiki wa mpira ila umeanza kushabikia Azam.
Sikuwa.
Nini ambacho kilikushawishi zaidi wewe kuishabikia Azam?
Yes, man. Kilichonivuta kuishabikia Azam FC ni kutokana na namna ambavyo inaendana na uhalisia wa mpira. That's why kwamba klabu ya mpira lazima iwe na uwanja. Kwa hiyo ukiangalia Azam FC ni klabu ambayo ina miundombinu imekamilika kuitwa klabu ya mpira. Huwezi kushabikia klabu ya mpira ina more than miaka 85 haina hata uwanja.
Inatosha mwanangu.
Hiyo unakuwa unaharibu. Kwa hiyo Azam FC ni klabu iliyojitosheleza, kwa hiyo ina sifa ya kuwa klabu ya mpira, hivyo mtu yote anapaswa kuja kushabikia Azam FC.
Inatosha, ukiendelea utaharibu. Kabisa bwana. Sana sana hongera na alama tatu.